Wahudumu wa afya 4,000 wamepata chanjo dhidi ya COVID-19 na hii ni kulingana na Wizara ya Afya. Hata hivyo, kuna tashwishi miongoni mwa baadhi ya wadau kuhusiana na ubora wa chanjo hiyo ya Oxford AstraZeneca, japo serikali inasisitiza kwamba ndiyo njia mwafaka zaidi ya kuzuia usambazaji wa korona humo nchini. Je, chanjo hiyo inafanya kazi vipi? Mwandishi wetu Helen Aura ametafuta maoni ya wataalam na hii hapa taarifa yake.
Unapokuwa mgonjwa, mwili wako hubuni mbinu za kujikinga, haswa kutumia chembe nyeupe za damu ili kupambana na usambazaji wa virusi hivyo. Iwapo mwili una kinga hiyo ya kiasili, kwa nini unahitaji chanjo hiyo na hufanya kazi vipi?
The AstraZeneca vaccine is made up of a viral vector that, or a virus that is not infectious in humans. It doesn't grow in humans. And it is made that once it enters the body, it expresses or it produces part of the what we call the spike protein of the COVID-19 virus. And this part that is similar to the COVID-19 virus alerts our bodies that yes, there's a foreign thing in your body, and the body will produce antibodies against that part.
Baadhi ya wahudumu wa afya wameibua maswali huku Wakenya wengine wakiuliza sababu ya kupata chanjo hiyo ya COVID-19. Hata hivyo, Wizara ya Afya imesema baada ya kupata virusi vya COVID-19, seli hutokea mwilini kutambulisha virusi baada ya miezi 6, ila mtu huyo anaweza kuambukizwa virusi hivyo tena. Chanjo hii ya AstraZeneca inatolewa kwa awamu mbili katika kipindi cha wiki 8, na kulingana na Wizara ya Afya ni sharti mtu apate chanjo zote mbili ili kuzuia maambukizi kikamilifu.
If you wait 8 weeks to 12 weeks, if you wait longer, then the second dose can induce as much as 80, 85% on average.
Chanjo hiyo inayotolewa kwa kudungwa mkononi ingali inafanyiwa utafiti, jambo ambalo pia limeibua maswali kuhusiana na ubora na nguvu za chanjo yenyewe.
The vaccine is safe. I mean, from the number of people tested, over 24,000 people tested, we've seen that the vaccine is safe. It does cause mild to moderate side effects, and these are known. We know it may cause fever in some people, it may cause muscle aches, it may cause a headache, it may cause joint pains, and these are often mild and can be treated easily.
Helen Aura, NTV.